Habari za leo, nipende kumpa pole sana huyu mama ambaye amepata changamoto, niite changamoto kidogo, sio bahati mbaya, ni changamoto tu kidogo, kutokana na kutokuwa na uhakika wa mtoto wake ambaye amejifungua kwa njia ya upasuaji, lakini kwa bahati mbaya basi akakuta kumbe vitenge vilivyokuwa vimemfunika mtoto, kumbe akakuta sio vya kwake, na hili likamsababisha kutokuwa na imani ya kwamba huyu mtoto ni wa kwangu au namna gani. Pole sana, lakini pia nimpe pole huyo muuguzi ambaye amekumbana na changamoto hiyo. Kwa wale wasio wazoefu wa habari za hospitali, habari za maternity ward, labor ward na vitu vya namna hiyo, habari za uuguzi kwa ujumla wake, wanaweza wakasema haya na haya, wakafikiri haya na haya, au uzembe au ujinga, kutokujali, mambo ya namna hiyo. Basi kila mtu akaongea kama anavyoweza kuongea, na ni halali watu waongee, of course. Kwa hiyo naye huyo muuguzi nimpe pole sana kwa hayo, ayapokee, kwa maana ya kwamba uyapokee wewe, naongea na wewe, uyapokee, yachukulie poa. Whether ulichanganya au haukuchanganya, manake whether ulichanganya mtoto au kuchanganya mtoto au vitenge, kama vitenge ndio vilichanganywa, basi niseme hili kwamba litajulikana, lakini zaidi yote Mungu atakutetea. Wanao zijua changamoto za kazi za afya wanaelewa, Mungu atakutetea. Kwa watu wa kawaida wanaweza wakasema kama wanavyoweza kusema, lakini ni shauri sasa kwa mamlaka, kwa idara husika, maana yake hiyo idara ya afya na uongozi unaohusika, ni shauri jambo kwamba wenzetu wazungu wanasema kwamba experience is the best teacher, kwamba uzoefu wakati mwingine ni mwalimu tosha. Sasa ni shauri hili kwa wale ambao wamefanya kazi idara ya afya kwa muda mrefu, achana na hawa vijana wadogo wadogo ambao juzi juzi tu ndo wameanza kazi, hawajakutana na changamoto nyingi nyingi na experience ya namna hiyo. Kwa wale ambao wamefanya kazi idara ya afya muda mrefu watanielewa. Habari za afya zina changamoto nyingi sana. Utasikia yamewahi kutokea matukio fulani, oh, alipaswa kupasuliwa tumbo, akapasuliwa kichwa, alipaswa kupasuliwa kichwa, akapasuliwa miguu, alipaswa kufanya hivi. Kuna matukio hayo waga yanatokea na yaliwahi kutokea. Zote ni changamoto hizo, lakini nia inakuwa ni njema. Hakuna mtu anayekuwa na nia mbaya kwamba tufanye hivi, afanye hivyo for what? Lakini nia inakuwa ni njema tu, ni kwa sababu ya majukumu mengi, kazi nyingi, mihangaiko mengi. Kesi nyingine inakuja ni emergency, yani mama mengine ni wa dharura, dharura sana, au mama sio wa dharura, lakini wodi imejaa. Mama wajawazito ni wengi, wodi imejaa, huyu anapiga kelele kule, huyu anapiga kelele kule, huyu anahitaji kufanyia operation, huyu anataka anapaswa kuandaliwa, huyu anataka kupelekwa, anapaswa kupelekwa, huyu anahitaji kuanza kusukuma, tunasema push, anahitaji kuanza kupush, huyu anahitaji kuanza kufanya hivi, huyu waga ni mchaka mchaka mle, waga ni mchaka mchaka mle. Sasa ushauri wangu ni huu katika idara husika, idara ya afya na viongozi mnaohusika. Kwa uzoefu wangu mimi ambao nimewahi kuona na kushuhudia, pia kuna na huyo mama sasa, okay, huyo mama, this is my advice, huyo mama muhusika, mlalamikaji, naye afanyiwe utafiti pamoja na kulalamika, ndio, lakini mimi nashauri kwamba naye afanyiwe utafiti, afanyiwe ufuatiliaji. Ufuatiliaji kwa nasema hivi, tumewahi kuona watu wanatengeneza matukio na imani mnayajua haya, Yes, wataalamu na mnayajua na mna experience kama anavyosema.
Lakini watu wamewahi kuona watu wakitengeneza matukio pia. Tengeneza matukio. Kwa nini anayetengeneza? Unakuta labda ni mwanamke. Sisemi hivi kwamba huyu ndivyo ilivyo, lakini nasema tu kwamba yote yanawezekana. Nakuta mtu ni mwanamke, labda anajifunguaga sex moja. Sex yani jinsia moja. Anajifunguaga jinsia nini? Moja. Labda watoto wa kike tu. Sasa alishajifungua watoto watatu, wanne, watano, sita wa kike tu. Sasa kumbe anatamani kupata mtoto wa kiume. Anatamani kupata jinsia ya kike, ya kiume. Kwa hiyo kuna watu ambao anaweza katengeneza tukio kwa mfumo huo wa ajabu. Labda wamejifungua kina mama wawili, au wamepelekwa theater wa kina mama wawili, au wameandaliwa kina mama wawili, au wodini kuna mtoto mwingine. Na anajua kwamba kuna mwanamke wodini amejifungua, au kuna mwanamke mwingine amefanyiwa operation, au dakika hizi hizi kuna tulipelekwa operation wawili, au yani mambo ya namna hiyo, mazingira ya namna hiyo. Kwa hiyo anaweza katengeneza skendo ili sasa huyu ambaye sio sex aliyoitaka ionekana mtengeneze skendo kwa mfumo huo ili aweze kudai sex nyingine. Nasema ameijuaje? Mama wajawazito ni wadadisi sana, ni wadadisi. Wanajua, sio wanajua. Wanajua wanapokuwa wodi moja, huyu anajifungulia pale, anajifungulia kule, aliyekuwa hapa anajua, oh, huyu amejifungua wa kike. Oh, yule amejifungua wa kiume. Huyu, yani wanajua. Kwa hiyo na hilo nalisema kwa tahadhari. Kwa tahadhari. Yaani sije kawa ni kufuatilia upande mmoja. Nalisema kwa tahadhari kwamba na huko kuchunguzwa vizuri. Hebu fuatilia background ya huyo mama. Sex zake ni ngapi? Na ni zipi? Ni zipi? Ndicho tunachomaanisha. Ni zipi? Anabadilisha female male, female male, female male, au kama ni single sex za watoto wake, alama kubwa ya kuuliza iwepo. Kama ni single sex za watoto wake, alama kubwa ya kuuliza iwepo. Naona? Tumewahi kuona watu wakina mama wanaiba watoto wodini. Anakuja kabisa na claim kwamba ana mimba. Tumewahi kuona. Experience the best teacher. Ana claim kwamba ana mimba. Na tumbo kabisa liko hivi. Unaona? Mwingine mpaka tumbo analichezesha, linacheza tumbo. Unampima ultrasound, nothing. Hakuna mtoto. Lakini ameshalazwa pale if you are not careful. Tumewahi kuona hayo mengi. Naona tumewahi kuona. Na tumbo liko hivi. Tumewahi kuona unamwambia jamani, ndani hakuna mtoto, tumepima kwenye ultrasound hatujaona mtoto. Mnaona hasira zilipo. Mimi nina mimba. Anakataa mpaka kuja kumcancel na kuelewana. Take time. Tumeyaona hayo. Sasa nyinyi ambao hamna experience namna hizo za vitu vya namna hiyo, mnaweza mkafikiri vinginevyo. Lakini experience the best teacher. Lakini pia tumeona mama wakiiba watoto mahospitalini. Unaona? Kwa hiyo yote yanawezekana hayo mambo, yote yanawezekana. Kwa hiyo fuatilia vizuri, sije kaonekana kwamba na okay, of course na huyo muuguzi naye kama alisahau vitenge, basi lazima pia kufuatilia kwa nini alisahau. Inawezekana alisahau kwa sababu kama nilivyokwisha kusema, kuwa too busy. Too busy. Una wanawake wangapi kadha wa kadha labor room. Huyu anapiga kelele kule, anapiga kelele, huyu anapaswa kupelekwa theater, huyu anapaswa kujifungua. Kwa hiyo kuchanganya vitenge it's very simple. Very simple. Wala sio uzembe, wala sio kutokujali, wala sio ujinga. Very simple. Naona kwa nataka kuniambia anayeweza kupasua mguu badala, yani kupeleka mgonjwa ambaye alipaswa kupasua tumbo, ukuta wamemkata mara fulani, unafikiri anakuwa ni mjinga? Kuchanganya ubize mwingi na nini. Naona? Kwa hiyo mambo hayo yafuatiliwe. Simaanishi na natetea sasa uzembe na kutokujali, negligence kazini na vitu vya namna hiyo, hapana. Siko huko, lakini pande zote zifuatiliwe vizuri vizuri. Skendo inaweza ikatengenezwa kabisa. Skendo inaweza kutengenezwa. Lakini jambo lingine ambalo nilikuwa natafakari. Huyo mtoto ambaye akuaminika kwamba ni huyo mama, sex yake, jinsia yake ilikuwa ni ipi aliyoambiwa? Unaona? Ilikuwa ni ipi? Sasa Leo umeambiwa ni umejifungua mtoto wa kike, alafu naletewa mtoto wa kike amebadilishwa vitenge, kwa nini nakataa? Labda kama ni mambo ya namna hiyo, kama hivi kusema. Kwa hiyo ni mawazo yangu, si hukumu kwa mawazo yangu, na shauri ni mawazo mema tu ya kushauri ili Tanzania tuendelee kuwa na amani, lakini na hao watu wapate amani na huyo mama apate haki yake ya kuelewa au kupata haki yake ya msingi ambayo inastahili. Lakini pia na mtumishi huyo naye nia yake ilikuwa sio mbaya kiasi hicho kwamba ana bifu gani, basi mambo yanatokea kwa namna hiyo. Asante, niwatakie utendaji mwema. Mimi ni mtumishi wa Mungu hapa, Bishop Anastase Kaindaguza. Utajiuliza, huyu tena mambo haya ameyajuaje? Hivi anavijuaje wakati amesema ni askofu? Ndio, sisi tunayo mambo mengi. Asante.